Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Young Africans leo wametangaza kukamilisha usajili mwingine mkubwa kabisa ndani ya kikosi chao kwa mapendekezo ya yale ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Anaongezwa moja kati ya mshambuliaji tishio kabisa akiweza kutua ndani ya kikosi hicho. Young Africans imefikiaje mpaka kuweza kufanya makubaliano na nyota huyo na ametua kwa sababu zipi? Kila kitu kipo wazi, nimekusogezea hapo, utakwenda kujua taarifa kamili kabisa kuhusiana na hiki ambacho kimetangazwa leo hii na rais wa klabu ya Young Africans. Hapa anazungumzia Engineer Hersi. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu loandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa yanayoendelea. Bana, kikosi cha Young Africans ambacho kinafukuzia ubingwa wake, hapa nazungumzia akiwa kama bingwa mtetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu ya kwamba kumekuwepo na kuanguka na kunyanyuka, yote hayo ni mapito kuhakikisha kwamba wanatetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa Young Africans wameanza kufanya marekebisho mapema kabisa ya kikosi chao, wakitizama pale ambapo kuna mapungufu, wakiweza kujazilizia yale mapengo ili panapo majaliwa msimu ujao wawe kamili gado, wakianza msimu mpya wakiwa na vifaa vyao vipya kabisa. Umeweza kushuhudia Young Africans dirisha dogo walifanya usajili wa nyota wawili, Israel Mwenda pamoja na Jonathan Ikangalombo, ambaye pia ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans nafasi ya kucheza imekuwa kidogo ni ngumu, ikitajwa kwamba ana majeraha, huku Young Africans wao wakisema ya kwamba amekuja hana fitness ya kutosha ya kuingia kwenye kikosi cha Young Africans kucheza katika michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hivyo basi anaendelea kupatiwa mazoezi ya kuweza kuweka fitness yake vizuri kabisa ili aweze kupewa nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa sambamba na hayo, klabu ya soka Young Africans imetangaza kukamilisha usajili wa nyota kutoka Singida Black Stars, si mwingine bali ni nyota mshambuliaji Jonathan Sowah ambaye unafahamu ya kwamba alisajiliwa na kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Singida Black Stars, lakini taarifa ikufikia kwamba ni mwananchi. Sasa unaambiwa Jonathan Sowah ameeleza mapenzi yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo akaweza kuweka wazi kila kitu ambacho kinachoendelea kwenye usajili wake. Mshambuliaji hatari wa Singida Black Stars Jonathan Sowah ameelezea mapenzi yake na klabu ya Yanga, ambapo ameitaja Yanga kama nyumbani kwake, huku akimtaja rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kama baba kwake, yani kama baba yake. Unaona bana. Na nukuu kile ambacho alichokisema Jonathan Sowah, anasema ya kwamba Yanga ni nyumbani, hata nilipopata ofa ya Singida niliwaambia rais wa Yanga ni kama baba, anajua anachofanya kwangu na kutengeneza maisha yangu. Mimi sio Mtanzania, ila napenda namna Watanzania wanavyowapokea watu, ni jambo la muda, ipo siku nitacheza Yanga, amesema nyota huyo ambaye hii ni dalili tosha ya kwamba tayari Jonathan Sowah ni mwananchi kwa kile ambacho kinachoelezwa. Ikumbuke ya kwamba Jonathan Sowah kwa mara ya kwanza alikutana Young Africans alipokuwa akiweza kuchezea katika klabu ya Medeama, ambapo walikutana Young Africans, nafikiri ilikuwa ni katika kombe la shirikisho barani Afrika, katika hatua ile ya kuelekea Nusu fainali, walicheza robo fainali na Young Africans waliweza kuwatoa Medeama, ambapo safari hiyo ambao Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndio pengine ndio timu ambayo ikitajwa ya kwamba ndio alipoweza kukutana na Young Africans, na ndipo hapo Yanga walitaka kumsajili, lakini mwamba huyo akatimkia zake Al Tripoli ya kule Libya, na sasa yuko Singida Black Stars ambapo inatajwa kwamba pale amesajiliwa kama mchezaji kimvuli, lakini ni mchezaji wa klabu ya soka wa Young Africans. Jemedari Saidi Kazumari yeye ameweza kufichua hiki ambacho kinachoendelea kati ya Young Africans na Singida Black Stars na kuweza kutoa maoni yake juu ya usajili wa Jonathan Sowah kutua ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia si wengine habari ni hawa Young Africans. Na nukuu kile ambacho alichokisema Jemedari, anasema ya kwamba Jonathan Sowah kitu asichokifahamu ni kuwa hizi timu mbili zina ukaribu sana kiasi kwamba kuna wachezaji wanasajiliwa Singida Black Stars kwa makubaliano na Yanga. Ni kitu ambacho kinashangaza sana, na kwa aina ya swali aliloulizwa na kitu alichojibu ni vitu viwili tofauti, ila nadhani amejibu vile kwa sababu alitaka watu wafahamu ukaribu wake na rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said, akiweza kuweka wazi kile ambacho kinatokea, ambapo Jonathan Sowah ametua ndani ya kikosi cha Singida Black Stars kuonesha makali yake na ukubwa wake. Jonathan Sowah kacheza mechi 3 ligi kuu, ana goli 2. Unaona bana, akiweza kutumia dakika 6 pekee kuweza kufunga hayo magoli. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo kile ambacho yuko nacho Jonathan Sowah, akitajwa kwamba Yanga ni nyumbani kwake, na akisema ya kwamba msimu unaokuja huenda akatokea pale katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kumbuka ya kwamba Young Africans msimu ukimalizika kuna hatihati ya nyota takriban watatu au wawili wa kimataifa huenda wakapewa mkono wa kwaheri, na ikitajwa kwamba John, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Kennedy Musonda akitajwa kuweza kuchukua mikoba yake na kumwachia Jonathan Sowah nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo ndio taarifa kubwa kwa siku ya leo kuhusiana na Jonathan Sowah ambaye anatajwa kukamilisha dili lake na viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, ambao Yanga wenyewe wamethibitisha kwamba Jonathan Sowah ni mali yao, yuko pale Singida akiweza kujifua kunako majaliwa msimu ujao. Dirisha kubwa likiweza kufunguliwa tu utaweza kushuhudia kila kitu kikienda sawa, Jonathan Sowah akiweza kupigilia msumali wake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Vipi, unauonaje usajili wa Jonathan Sowah ndani ya kikosi cha klabu ya soka? Hapa nazungumzia ya Young Africans. Je, mwananchi umeupokeaje huu usajili? Utafaa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na hata mashindano ya kimataifa? Weka maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment. Na hii hapa ni Winner Media. Usisahau kubonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe na kisha ukabonyeza alama.